Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya juu ya ishu ambayo inaendelea kuhusiana na yeye kuachwa na Zari the Boss Lady baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram klipu ya nyimbo ya Maromboso Nimekuzoea na kuandika caption ambayo kidogo inaonyesha kuwa issue ambayo inaendelea ni serious. Katika ukurasa huu ameandika hivi: haya mashairi changanya na ua jeusi, da Mbosso, naona kama ulinitabiria mdogo wangu. Huo ndo ujumbe ambao aliuandika Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Tukumbuke kuwa ua jeusi ndilo ua ambalo aliliposti Zari the Boss Lady na kuandika ujumbe mzito wa kuachana na Diamond Platnumz na kuendelea na maisha yake binafsi. Aliandika ujumbe ambao uliteka hisia za watu wengi sana, na tumeona wasanii tofauti tofauti wameposti kuhusiana na issue hiyo. Tuliona Nay wa Mitego ambaye aliandika ujumbe wake kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na issue ya kuachwa na Zari. Tuliona Barnaba akaandika pia ujumbe wake kuhusiana na issue hiyo. Rayvanny pia hakuwa nyuma, pia aliandika. Tuliona Harmonize ambaye alitumia njia kama ya masiara kumtania Diamond, lakini alipeleka ujumbe kwa Diamond Platnumz. Na sasa Chibu Dangote ameamua kuvunja ukimya na kuweka hisia zake wazi kwa kufunguka juu ya issue hii kupitia nyimbo ya Maromboso. Hajaenda direct, lakini amepitia nyimbo ya Maromboso ambayo ukisikiliza mashairi yake katika nyimbo hiyo ya Nimekuzoea utajua nini ambacho Diamond amemaanisha. Pia Diamond hakuishia kwa Maromboso peke yake, aliposti clip ya nyimbo ya Mapacha Watatu inayoitwa Kuachwa. Pia akaandika caption, da, kuna nyimbo zingine ziliandikwaga jamani, wadau dua zenu muhimu, maana naona kabisa mwezi wa tatu siuoni. Hiyo ni caption ambayo aliandika katika clip hiyo ambayo aliposti Instagram. Subscribe sasa katika ukurasa huu na pia usisahau kushare, kulike, kucomment na kuturn on post notification ili taarifa zote nitakazokuwekea uwe wa kwanza kuzipata. Chao.